E bwana, mwaka huu umekuwa kama sio mwaka wa bahati hivi kwa msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi. Hapa namzungumzia Rayvanny Vanny Boy, baada ya miezi kadhaa nyuma kuachia ngoma yake ya Mwanza ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz, lakini baada ya muda kidogo Baraza la Sanaa la Taifa kwa bahati mbaya waliufungia wimbo ule pale kwa kigezo cha kwamba ngoma ile iliimbwa kinyume na maadili ya Kitanzania. Lakini baada ya muda Rayvanny aliachia ngoma nyingine ambayo pia alimshirikisha Diamond, ngoma inaenda kwa jina la Tetema, na ngoma hiyo kama ambavyo tunafahamu ni kwamba imefanya vizuri sana. Lakini pia in case you don't know ni kwamba wimbo wa Tetema wa Rayvanny umefungiwa pia nchini Kenya. Serikali ya Kenya imedai umejaa mashairi ya kingono. Wimbo wa Tetema ulioimbwa na msanii wa muziki kutoka Tanzania Rayvanny umefungiwa kuchezwa nchini Kenya kwa madai ya kuwa una mashairi machafu ambayo yanaweza kuharibu jamii endapo wimbo huo utaendelea kuchezwa kwenye jamii. Akitoa tamko hilo leo Jumanne Agosti 27, 2019, mkurugenzi wa bodi ya filamu nchini humo Dr. Ezekiel Mutua amesema wimbo huo ni marufuku kupigwa kwenye mikusanyiko ya watu na badala yake utapigwa kwenye kumbi za starehe ambapo wasikilizaji watakuwa ni watu wazima. Wimbo wa Tetema na wa Mlambezi ni marufuku kabisa kupigwa nje ya club na bar. Ni aibu kuona hata viongozi wa serikali wakiimba na kucheza hadharani. Nyimbo ni chafu na haifai kwa matumizi ya umma, haswa watoto. Nyimbo zote zimejaa maudhui ya kingono. Ni muhimu kwa umma kujua kuwa ni chafu na haifai kupigwa kwenye jamii, ameandika Dr. Mutua kwenye ukurasa wake wa Twitter. Wimbo wa Tetema umetoka miezi 6 iliyopita na hadi sasa hivi umetazamwa mara milioni 27 kwenye mtandao wa YouTube.